Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakabidhi pia jumla kwako vituo 31 vya kutolea huduma za afya, vituo vya afya 5 na zahanati 25. Katika vituo vyote upatikanaji wa dawa zote muhimu ni kwa asilimia zaidi ya 96. Inaendelea zile dawa muhimu. Na wiki iliyopita nilikuwa napitia vituo vyetu vya afya vyote vinaendelea vizuri sana na vile ambavyo miradi inaendelea. Kwa naomba nikukabidhi leo pia. Nakabidhi jumla ya masoko 18 yanayotoa huduma katika wilaya. Kati hayo masoko matatu Magomeni, kuna Bwawani, Bunju, yamekamilika yote kwa kipindi ambacho tumekuwa wote pamoja. Na tumeendelea kuwapanga wamachinga vizuri ili waendelee kufanya biashara zao katika maeneo hayo ambayo wanataka kufanya biashara. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia kwa upande wa mapato tumekuwa tukipanda kila mwaka kila mwaka kushirikiana na viongozi wenzangu kwa pamoja. Kwa upande wa TRA tuna mikoa miwili ya kikodi, na mkoa wa Kinondoni wa kikodi na mkoa wa Tegeta wa kikodi, ambapo ukizungumzia mapato ya ndani katika mikoa 33 Tanzania nzima, hii mikoa miwili ya kikodi inachangia asilimia 20 ya mapato Tanzania nzima. Na hiyo tumeendelea vizuri sana. Tulikusanya msimu uliopita bilioni 853 na kwa upande wa Kinondoni na upande wa Tegeta bilioni 100.2. Kwa hiyo tunaenda vizuri sana na leo nitakukabidhi. Na kwa upande wa manispaa ya Kinondoni tumekuwa tukikua kila wakati, wilaya yako ikikua kila wakati kuanzia bilioni 49 msimu uliopita, sasa hivi tunakwenda mpaka bilioni 57.2 na sasa wewe utakwenda mpaka bilioni 61 ni mipango ambayo tumeipanga, na yote mipango yote tukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa sababu malengo makubwa ya serikali yetu na Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, tumekuwa tukifanya kazi pamoja ni kuhakikisha mapato yanakuwa. Kwa hiyo karibuni sana Bahi, karibuni sana Bahi. Mungu ibariki sana Kinondoni, Mungu ibariki sana Bahi, Mungu ibariki sana Tanzania. Asanteni sana, niko tayari kukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Nikushukuru wewe kwa kukubali kuja hapa tuweze kukabidhiana, lakini kushukuru zaidi kwa hiyo brief report, lakini haya yote ambayo umeyazungumza. Nakushukuru sana brother. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu ushirikiano ambao mmempa Mheshimiwa Gondwe, pia na mimi mnipokee, lakini pia nipe ushirikiano kama ambavyo mimi ambavyo nitawapa, kwa sababu pasipokuwa na ushirikiano lazima tutagawanyika. Jambo dogo tu sisi wote tutakuwa tulielewi, alafu tutaenda tofauti kabisa. Kwa hiyo ushirikiano tena uwe wa pande mbili na wala sio wa upande mmoja. Tuna wajibu pia wa kuendelea kusimamia taasisi zetu. Yes, nitasimamia katika hali ya kawaida kwa mujibu wa sheria na taratibu kama halmashauri yetu. Taisimamia kwa utaratibu tu wa kawaida kuhakikisha halmashauri inatekeleza wajibu wake bila kuwaingilia, bila kufanya wewe kwamba uwe kikwazo. Kwa hiyo mkurugenzi wangu, kama alikushika mkono mimi nitakubeba mgongoni. Kama alikubeba mgongoni mimi nitakunyanyua zaidi juu. Kwa hiyo usiwe na hofu. Ameondoka brother, ameingia brother. Kama aliondoka pacha, ameingia pacha mwingine hapa. Kuwa na amani, tutashirikiana tuifanye manispaa hii ya Kinondoni inakuwa kinara kwenye ukusanyaji wa mapato ya ndani, na najua bajeti yenu ni kwenye bilioni 57 kama sijakosea, na 61 kitu kama hicho ijayo, sawa, kuhakikisha mapato ya halmashauri yanakusanywa na pengine yanatumika vizuri kabisa, lakini pia kuhakikisha miradi ya maendeleo, hasa miradi hii ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Gondwe ameizungumza hapa, na mingine mimi mwenyewe nimeanza kujionea na nilipitia pitia nyaraka kidogo nikaona tuna jengo hili la ofisi ya kisasa kabisa, ongereni na muendelee kulifanya, kuhakikisha kwamba mnalikamilisha. Tuna uwanja huu wa timu yetu ya mpira ya KMC hapo eneo la Mwenge, lakini pia tuna stendi pia. Yote hii tuhakikisha kwamba tutaifanya, na mimi nitakuwa sehemu ya kuhakikisha miradi hiyo inakamilika, tena inakamilika kwa wakati na kwa ubora ambao unatakikana.
Mheshimiwa Saad, tutaendelea kushirikiana. Kama unavyojua manispaa Kinondoni ina changamoto nyingi sana. Viongozi pasipo kushirikiana hatutafika, lakini huu ushirikiano wetu ambao uko, ambao unaupata kabisa, na nasema najivunia sana kuwa na jemedari wangu mstahiki meya manispaa Kinondoni. Yeye amekuwa akinibeba, akinishika sana, lakini nikienda kwa upande mwingine na Mheshimiwa DC na DAS, kwa maana kwamba ofisi ya mstahiki meya, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi, wote tulikuwa kitu kimoja, na ndiyo siri ya mafanikio ya manispaa Kinondoni kuwa hapa tulipo. Nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu nilitishwa tishwa kidogo wakati tunaripoti. Wewe unaripoti Kinondoni wewe? Utakuweza? Ilikuwaje? Huku nafikiria na mimi niko katika ile hali nyingine. Nikasema haya. Lakini nikasema ina maana kwamba huyu ambaye ameniweka hapa itakuwa labda akaona ataweza. Lakini kuna mzee wangu mmoja akaniambia kwamba najua Hiyo bahari uliopewa uiogelee ni kubwa. Kwa hiyo na imani kwamba hutazama, utazidi kuogelea. Kwa hiyo bado tunaendelea kuogelea, na nikuombe tu Mheshimiwa DC wetu wa Kinondoni Mr. Saad, tuendelee kushirikiana pamoja kama hivi tulivyo sasa hivi, na imani kwa Saad kama Saad Ahmad, jina kubwa hilo, naamini kwamba tutaenda kushirikiana vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda ambapo tunatakiwa tuende.
Chama ndio msingi, chama ndio baba yetu. Baada ya hapo umekuja kwetu. Kwa kuwa chama kimekwisha kupokea, na sisi nasema tumekupokea kwa mikono miwili. Mimi kama meya, naibu meya, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na vitengo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tutakupa ushirikiano wa dhati kabisa. Tutafanya kazi na wewe kwa nguvu zote. Kama tulivyoshirikiana na Gondwe, tutashirikiana na wewe na hatutakuangusha. Tuelekeze, tukosoe, tushauri, tukemee pale ambapo unaona kabisa hatuendi vizuri katika kutumikia Chama cha Mapinduzi kwa maana ya utekelezaji wa ilani. Lakini wote hapa tunasukuma kazi ambazo Mheshimiwa Rais anataka tuzisukume ili tukajibu changamoto na kero ambazo zinawakabili wananchi katika wilaya yetu ya Kinondoni.